Sisi ni watenda dhambi sisi wote, lakini wenzetu tusiuane hivi venye ambavyo tunauana. Tuleane, tukae kama mandugu, tukae kama madada. Ni uchungu sana. Mwenzako ameondoka kwa nyumba, ameenda kutafuta, wewe ndiyo huko unamng'ang'ana umuue.
Mambo yenye imefanyika hapa ya mtu kuchinjwa ni mambo yenye imetukera sana, kwa sababu hatuwezi kutarajia vitu kama hii kufanyika sehemu zetu, na tuko na serikali na tuko na maofisa kama wa polisi wako karibu. Kwa hivyo na hata watu wenye wamechukua hii jukumu ya kuua watu hii, hata tunashangaa nao. Ukichinja mtu sasa utakuwa umejifaitisha na nini? Uchinje mtu na usichukue hata kitu, hata usipate kitu.
Leo asubuhi saa 12 kijana yangu alitoka akienda kazini, ndiye akanipigia simu akaniambia, mama amuka, kuna mtu ameuawa ametupwa hapo kwa lori. Na yenyewe hii lori tuliona hapa tangu Friday ilikuwa imeharibika, walikuwa wametoa injini wameweka chini. Sasa mimi huyu mtu simjui kwa sababu yeye alikuwa anangoja hii lori.
Watu wengi wanapigwa, wanakatwa, wanauawa kwa hii njia kutoka St. Anne kufika hapa mbele. Matendo ya mauaji na ukawizi imekuwa mingi sana. So serikali mtusaidie. Hata askari wenye wako hapa Lubao wasikae muda mrefu, wakawa wanabadilishwa badilishwa, kwa sababu wakishazoeana na raia unapata wamezoeana sana mpaka hakuna kitu wanatusaidia. So mtusaidie, mtulete askari wazuri na patrol ifanywe muda mrefu sana hapa, kutoka kuanzia St. Anne duka moja na kwenda hivi mpaka Shimalavando. At least tupate security mzuri, askari watusaidie kazi vizuri, sababu wananchi tumeogopa.
Mimi nina huzuni sana kwa hili tukio ambalo limetokea, na kile ningesihi tu serikali hapa kwetu security imekuwa mbaya. Mimi kibinafsi naweza pata mteja anipigie simu nije hapa, naogopa sababu ninahofia usalama huko hapa wa kutosha. Nilikuwa naomba serikali watuwekee taa na insecurity pia iwe.
Hapo kumu shida yenye tuko nayo ni insecurity, of which tulikuwa tunaomba serikali watuletee hiyo taa kubwa kama yenye iko Lubao na Bishop Stamp. With that, hiyo taa itatusaidia kwa security ya hapa. Huyu kijana tumekuwa na yeye, hata mimi amekula chips kwangu, amekula kwa hoteli ng'ambo, amekunywa pombe kwa bar, but sasa kuamka asubuhi ndio yeye amekufa. Na si ni watu wa mbali, ni vijana tu wetu wa around. So what I can just request, mtuletee taa tafadhali, taa kubwa.